Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu bwana, baada ya kuwa ameposti picha yake moja safi kwenye akaunti yake ya Instagram, kuna shabiki mmoja hapa amejitokeza akatia comment yake, na hii comment bwana, naona watu wengi kweli kweli wameweza kumvaa. Wengine wanamuunga mkono, wengine wanamvaa kwa kumtusi, kumtukana na nini na vitu kama hivyo. Ni baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha zake kama tano kwenye akaunti yake ya Instagram katika muonekano fulani hivi amependeza, amewaka sana. Na huyu hapa anajiita Zebanga. Anajiita Zebanga. Amekuja na kumwambia Zuchu hapa kuhusiana na issue nzima ya yeye kung'ang'ania kuwa na Diamond Platnumz, hali ya kuwa Diamond Platnumz kwa mujibu wa huyu anasema Diamond anaonekana kabisa kuwa hamtaki na hampendi Zuchu. Unaona bwana. Sasa Zebanga anasema kwamba unanikera tu kumng'ang'ania Diamond Platnumz, hata ukimwangalia tu kwa sura anaonekana kabisa hakupendi. Anasema aibu naona mie, aibu naona mie. Yakaja akasema kwamba anang'ang'aniwa kwani yeye ni mtu anasema kwamba anang'ang'aniwa kwani yeye ni mtu hana akili, ama simba mwenyewe ni mtoto mchanga. Hebu tupumzisheni, tumpumzisheni na tupunguze upuzi kama wako huo. Yakaja akasema kwamba hivi nimetaja jina hapo la Sara. Anasema kwamba kila mmoja afanye yake nyo. Kwa sasa kwamba haya, tafuta bwana uolewe sasa, uache makasiriko kwa mahusiano ya watu, pumbavu wewe. Yakaja akasema pia kwamba Zebanga akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mimi nishaolewa dada, hizo sio shida zangu. Nishavuka huko kung'ang'ania mtu asiyenipenda kama anavyofanya Zuchu. Zebanga ameamua. Yakaja akasema Zebanga, haya mwambie bwana wako atafute pesa ili uache kuwa na makasiriko na watu wasiokuhusu. Huo ni umaskini Zebanga. Huo ni umaskini Zebanga. Yakaja akasema Zebanga bado hujasema. Kwa sababu kwamba Zebanga, kwani Mondi unataka atoke na wewe ama? Yakaja akasema Zebanga, huruma kwa kuolewa, kwamba huruma kwa aliyekuoa, tunaomba apate mke mwingine, wake ni wengi sana. Sasa kwamba yani mtu akae aje na kwamba yani mtu akae aje na mtu mwenye akili nzito kama yako, hapana isee. Unaona bwana. So huyu hapa nadhani alikuwa anaonyesha kwamba mume wa huyu Zebanga hana atafute mwanamke mwingine mwenye akili nzuri, sio mwenye akili kama ya Zebanga. Yakaja akasema Zebanga, wacha makasiriko, tafuta hata sponsor kuoe. Yakaja akasema sio shida zangu jamani, Zebanga huyu akajibu. Yakaja akasema Zebanga, hasira za umaskini hizo. Zebanga akasema kwamba anasema kwamba ndo kazipenda hizo hizo akili nzito dada. Yakaja akasema Zebanga, huyu akaja akasemaje huyu? Zebanga akamjibu huyu aliyesema kwamba hasira za umaskini hizo. Zebanga akaja akasema fresh tu, kwani cha ajabu nini? Fresh tu, kwani cha ajabu nini? Yakaja akasema Zebanga, una uhakika kabisa wewe mbuzi, kwamba una uhakika kabisa wewe ni mwanamke? Anasema kwamba hebu tupishe huko. Huyu akaja akasema kwamba wivu utakuua Zebanga. Kwa sababu kwamba Zebanga na bado haki, si utakufa wewe na hiyo chuki yako. Anasema na wewe fanya yako, fanya hivi, nenda kapiga picha nzuri uweke kwenye profile kwanza, ndio tuendelee na hii discussion. Sawa kwamba chuki itakuwa na itakuwa slowly. Ndio akaja akasema pia kwamba kenge maji wewe Zebanga. Akaja akasema pia kwamba Zebanga, hebu tuoneshe kwanza picha yako moja nzuri. Sasa kwamba hebu nenda kwanza kaoge bwana. Yakaja akasema raha anazijua yeye ndo kashapendwa Zuchu wetu. Kwamba bwana Zuchu hata kama anang'ang'ania lakini raha anazijua yeye mwenyewe, na ndo hivyo akashapendwa Zuchu. Yakaja akasema Zebanga da, kwa sababu kwamba Zebanga wivu utakuwa, kwa sababu kwamba wewe si hauna wivu. Haya niambie una nini? Zebanga huyu amemjibu huyu baada ya kusema kwamba wivu utakuwa.
Zebanga akaja akamjibu akamwambia kwamba wewe si hauna wivu, haya niambie wewe una nini? Kwa sababu kwamba Zebanga anasema wewe una wivu sana, sijui kwa nini. You are so jealous, why? Akaja akasema pia kwamba mpuzi mmoja asiyekuwa na akili huyo. Kwani huyo Simba hajui nini anafanya? Achana naye huyo. Kwamba achana naye huyo Sara asija kakukausha damu. Okay, so huyo ni shabiki mmoja anamwambia shabiki mwingine kwamba Zebanga huyu achana naye atawakausha damu. Yakaja akasema kwamba mjinga sana huyu binadamu. Sasa kwamba mtu anaingilia maisha ya Zuchu ni kama ako na wivu na yeye anawish angelikuwa yeye. Yakaja akasema kwamba kwani Mondi babako au kakako au ulitaka akung'ang'anie wewe? Huyu akaja akasema kuna watu wengine bwana, hata ukiwaangalia tu unajua unachoka mwenyewe hata kuwajibu. Yakaja akasema mtu mwenyewe hata kupiga picha ndio kwamba hata kupiga picha hajui, hapo ndipo ujue kuwa ni idiot. Yakaja akasema kwamba acheni makasiriko mbwa nyie. Yakaja akasema kwamba Zebanga, kwani hiyo yenye iko hapo ni nini? Yakaja akasema shida. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba acha wivu Zebanga, tafuta pesa, kwani Mondi kwani Diamond Platnumz haoni hao wengine? Anasema kwamba hajakatazwa, hebu mwacheni mtoto wa watu na wivu wenu tu unawasumbua. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba tafuta hela, hizo ni shida ndo zinakusumbua Zebanga. Zebanga wamemshambulia kweli kweli, hawezi kusahau. Inaitwa Zebanga. Zebanga mti mkavu. Vizegamba, nitwa nani Zigamba. Yakaja akasema kwamba yani Tanzania bwana, ang'ang'anie mwingine uumie mwingine. Anasema kwamba tuseme inawezekana una hisia nyingi, siku nyingi hujakunwa.